Ya, kama uliwahi kusoma historia, hope utakuwa unaifahamu hii. Mwaka 1905 mpaka mwaka 1907 kulipiganwa vita moja konki sana, naizungumzia vita ya Majimaji, vita baina ya makabila yaliyokuwa yanaishi kusini mwa Tanzania dhidi ya Wajerumani, na kiongozi wao alikuwa ni Kinjekitile Ngwale. Huyu jamaa aliwaaminisha wananchi wake kwamba Wajerumani watakapokuwa wanafyatua risasi basi waseme neno maji, waseme neno maji, basi risasi hiyo itageuka na kuwa maji. So wananchi wake wakayafuata hayo, so waliamini, na Wajerumani walipokuwa wanafyatua risasi zao, basi wananchi walisema maji, lakini cha ajabu risasi ilikuwa inakuja na kuwaua wote. So design fulani kama Kinjekitile aliwauza wenzake hivi. Sasa bora hiyo vita ya Majimaji, hii ya Clouds Media Group na Wasafi ni kisanga zaidi. E bana, leo hii Clouds Media Group kupitia Insta account yao ya Shilawadu wameweza kumvua nguo Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kuposti picha ambayo inaonyesha kwamba satellite inayotumiwa na Wasafi TV ni ya Clouds na imeandikwa Clouds Wasafi. So wanadai kwamba mmiliki wa Wasafi TV ndio huyo huyo mmiliki wa Clouds ambaye ni Joseph Kusaga. Kisha kuandika caption ifuatayo. Inasemekana kwamba eti hii picha imepigwa mjengoni Clouds Media siku ambayo mafundi wanafunga mtambo wa ndugu zetu yani ndugu zao Wasafi TV. Satellite imesajiliwa kwa jina la Clouds na jina la TV ni akeka alama za kuuliza uliza hapo. Jifanye unajikuna, tusitoane damu bure wakati sisi sote ni vidampa tu, bosi wetu mmoja, tabu iko pale pale. So anasema tusitoane damu wakati bosi wetu ni mmoja ambaye ni Joseph Kusaga. E bana, sijui kama ni kweli au basi wamefanya editing, I don't know. Uona lipi la kusema juu ya hili? Unahisi vita ya Clouds na Wasafi ni sawa wanachokifanya au sio sawa? I don't know. Tuachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Mido Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa na maanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Anatumia jina moja tu nalo ni Mido Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Mido Simba hapa hapa. Ebane, see you the next time.
One and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Mido Simba, we are everywhere. Mido Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Mido Simba, we are everywhere. Mido Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.